Viongozi wa kisiasa nchini wametoa wito kwa serikali kuu kujumuisha vituo vyote vya huduma nchini katika harakati za kutoa vitambulisho maeneo ya mashinani ili kurahisisha usajili wa wapigakura wapya kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Gavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Jr., amepongeza ushirikiano kati ya serikali yake, tume ya IEBC na Huduma Kenya zinazohudumia wakazi, huku akibainisha kuwa mikakati hiyo itahakikisha vijana zaidi ya 8,000 katika kaunti ya Makueni wanapata vitambulisho na kadi za kura, hivyo basi kuondoa msongamano wa vitambulisho vilivyokwama vituoni.
Tofauti sana na talaka.
And together we have held over 30 Mashinani outreaches and consequently served over 77,000 citizens of Makueni.
From the work we have done with Huduma Kenya, where we registered people in the Huduma Mashinani, we are taking the IDs there and taking IEBC, 8,000 of them. So if we are to duplicate this in all the 1430 wards in Kenya and just double up by a number 2,000, you'd easily get so many people registered, both new and the ones whose IDs are stuck in what